Haya vipenzi, kwanza usisahau kusubscribe. Baada ya video hii kuna video nyingine nitaleta jinsi ya kujisafisha mwili wako na jinsi ya kusafisha nyota yako na kuipandisha. Ila kwanza leo acha tumalizie hii ya limbwata. Kwa hiyo usisahau kusubscribe ili ninapoleta video nyingine ikufikie kwa haraka. Hakikisha una subscribe alafu unagusa alama ya kengele ili nikileta tu video nyingine na kufikia kwa haraka unakuwa kwanza kuiona. Subscribe kisha gusa alama ya kengele. Haya, tuliishia kwenye kuchukua kitunguu. Chukua kitunguu chako, chukua moto wako, koleza moto. Ukishaukoleza moto wako vizuri, umekolea, chukua kile kitunguu, chukua sindano yako, chukua karatasi nyeupe, sijui tunaelewana. Andika jina la yule mwanaume na la mama yake kwenye ile karatasi nyeupe. Hakikisha karatasi unakichana kinakuwa kidogodogo tu. Unaandika jina la mwanaume wako na la mama yake. Kama ulijui la mama yake, andika jina la mwanaume wako likifuatiwa na jina la baba yake. Na kama jina la baba yake ulijui, andika jina la mwanaume wako likifuatiwa na jina la Hawa. Hawa ina H, ina A, ina W, ina A. Hawa. Andika tena, hiyo itakuwa ni vizuri zaidi kuliko kutumia jina la babake, kwa sababu wanawake watoto wote tumezaliwa na wanawake. Kwa hiyo wanawake ndio wanajua siri za watoto zao, baba zao ni kina nani. Kwa hiyo ukitaka kumpata mtu haraka kwenye mapenzi kumuumiza, hakikisha unakuwa na jina la mama yake. Kwa hiyo ile karatasi andika jina la mama, andika jina la mwanaume wako, andika jina la mwanaume wako, la mama yako mkwe. Kisha kikunje kile kikaratasi kiwe chembamba. Next time video inayokuja nitaleta video na vitendo, sitaleta tena video na picha kama hivi. Nitawaletea video na vitendo ili muwe mnaelewa. Kikunje kikaratasi kiwe chembamba. Chukua kitunguu maji kile unachokiona, kitoboe katikati kidogo, yani toboa tundu liwe dogo, sio tundu kubwa, tundu liwe dogo usawa wa kupitisha kikaratasi mpaka kizame kwenye kitunguu. Kisha kizamishe kitunguu maji chako. Kizamishe kikaratasi chako kwenye kitunguu maji chako. Kizamishe kisha hadi kinazama. Toboa katikati ya kitunguu huku kwenye kichwa chake huku, sio huko kwenye ncha, kwenye cha kushikia iko huku mbele ya kitunguu kwenye hivyo vijani jani hivyo vilivyoota kwenye mizizi ya kitunguu huku. Toboa, kizamishe kikaratasi. Ukishakizamisha kikaratasi chako tayari, chukua sindano yako moja. Chukua sindano yako moja, choma kile kitunguu katikati kwa manuizi kwamba na uchoma moyo wa fulani bini fulani, anikumbuke mimi, aniwaze mimi, anipigie mimi simu, anitumie mimi pesa, ama aniite mimi kuchukua pesa. Asile, asinywe, asikae kwa raha. Kila akikaa kama sindano hii inavyo, kama mkuki huu unavyochoma kwenye, kama sindano hii inavyochoma kwenye hiki kitunguu, basi ndio mkuki huu kachome moyo wake fulani bini fulani, asile, asinywe, asikae kwa raha, anikumbuke, aniwaze, anijali mimi tu, asimwaze mwanamke yoyote zaidi yangu mimi tu. Kila ikaa nifikirie mimi kunifanyia maendeleo, aniwaze mimi kunipa mapenzi yake yote, aniwaze mimi kunifanyia mambo mazuri. Ukishamaliza kunuiza manuizi yako, na kama unataka vyote, pesa nini nini, nuiza, usisahau hata kimoja mpenzi. Hii ni real na imewasaidia watu wengi na inaendelea kuwasaidia. Kisha baada ya hapo, ukishamaliza kuchoma ile sindano, nenda kwenye moto wako. Kama unajua kusoma, wewe ni Muislamu umesoma sura 2-3, basi kisomee iko kitunguu Ayatul Kursi 7, kisha nenda kwenye moto wako. Na kama uwezi, hii dawa inaenda siku 3 mpaka siku 7 mfululizo. Siku 3 mpaka siku 7 mfululizo. Kisha somea Ayatul Kursi 7, nenda kwenye moto wako. Ukishafika kwenye moto, nuiza ukiweke katikati ya moto. Kama ni moto wa gesi weka katikati, kama ni moto wa kawaida kiweke katikati. Kitaungua kitunguu mpaka kitaisha. Kama kitunguu kinavyoungua kwenye moto, basi moyo wa fulani uungue hivi na hivi na hivi na hivi. Yote nuiza, usahau hata moja. Kisha kiache kitunguu hapo. Ukisha kiache kitunguu hapo, kitunguu kitaendelea kuungua. Kila kinavyoungua na yeye kule moyo wake hatokaa kwa raha mpaka atakutafuta. Na kama huwezi kusoma hiyo sura ndo sema, basi kiweke hivyo hivyo, ila kisha ukosei kwenye manuizi. Sawa vipenzi.
Asikwambie mtu dawa ni manuizi vipenzi, utakavyonuiza vizuri ndo dawa yako itakayofanya kazi. Na kama kuna mtu ana changamoto yoyote, matatizo yoyote, ofisi yetu, kilinge chetu cha uganga kiko Magomeni kanisani. Unaweza ukafika hapo ukapata tiba nyingine nyingine kama una tatizo na changamoto. Namba za simu utaziona kwenye screen hapo zinapita. Karibuni vipenzi, msahau kusubscribe na.